ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، معاشر المسلمين، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا اليوم سنعيش مع حديث واحد من أحاديث سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu Waislamu wa Masjid Sheikh Muhammad Said Al-Mulla katika mantika hii ya Rashidiyya, kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukutanisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa dhakarahum Allahu fi man indah. Hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ikawa lengo lao ni kusoma kitabu cha Allah au kusomeshana kitabu cha Allah. Basi kwa kufanya kwao hivyo wakaketi katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah ili waweze kusikiliza maneno ya Allah, basi Allah atajalia kuwateremshia sakina kutoka mbinguni na rahma zake zitawafunika na kuwaenea, na malaika watawasalia, na Allah atawataja kwa kheri huko fil mala'il a'la. Hadithi ambayo leo nimependa tuishi nayo ndugu zangu, hadithun sahihun sarih rawahu al-Imam Ibn Hibban wal-Imam Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim na al-Imam Ibn Hibban min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, ambapo automatical mada yetu inasema mambo mawili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyapenda, al-khaslatani allatani yuhibbuhum Allah subhanahu wa ta'ala, mambo mawili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda mno kuyaona kwa mja wake. Yaqulu Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa ardah أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لي أشج ابن عبد القيس radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, inna fika khaslatayn yuhibbuhuma Allah, alhilmu wal-anah. Ashajj ibn Abd al-Qais, sahabi jalil min sahabati Sayyidina Muhammad. اختلف العلماء في اسمه الحقيقي، قال بعضهم اسمه المنذر، وقال بعضهم اسمه الحارث، وقال بعضهم اسمه ابن عامر، والقول الراجح اسمه المنذر، ولقبه الأشج لما fihi min shajjin fi ra'sihi. Sahaba huyu ulama wameikhtilafiana juu ya jina lake. Wako waliosema anaitwa Al-Mundhir, wako waliosema anaitwa Al-Harith, wako waliosema anaitwa Ibn Amir, lakini laqab yake anaitwa Al-Ashaj kwa sababu alikuwa ana alama au jeraha katika kichwa chake. Hadha ar-rajul jaa wafidan ma'a qaumihi ila al-habibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja ya masiku akaja yeye na watu wake, huwa wa qaumuhu ja'u ila al-habib, wamekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kawafad, ni kama vile wageni wake. Lamma wasala qaumuhu al-Madina, watu wake walipofika Madina, tasarra'u fi liqa'i an-nabi, walifanya pupa katika kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, duna an yughayyiru malabisahum au an yunadhifu ajsadahum, bila ya kubadilisha mavazi wala kuoga, wala an yujahizu nufusahum liliqa'i alhabib. Almafrud almusafir akitoka safari, kwanza akifika sehemu ajiandae, akoge, avae vizuri, ndio aende akutane na wenyeji wake. Sasa fama baluk ikiwa mwenyeji ni sayyidu sadat wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhdah والنعمة المزداه والسراج المنير سيدنا محمد. الأشج هذا قال لهم لماذا تستعجلون؟ المفروض كل واحد منكم يدخل الحمام وينظف نفسه ويتغسل لكن قومه hawakusikia. Akasema jamani, twendeni kwanza tuoge, tuvae vizuri, kisha twende tukutane na mtume. Mtume ni mtu mkubwa, tunakwenda kukutana na mtume, tuna mavumbi, tumechoka, nguo zimechafuka, hii haifai. Lakini shauki yao kwa Mtume Muhammad, wakasema sisi hayo haituhusu. Wakaacha wanyama wao bila kuwafunga, wakakimbilia kwenda kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa hadha ar-rajul al-ashaj dhahab waghtasal watatayab walabis ahsana al-libas, kenda kakoga, akajipaka manukato, kavaa mavazi mazuri. Limadha? Liannahu alana sayaltaqi bi alhabib Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa tukio hili watu wake wameenda haraka kwa Mtume, peke yake amebaki na yeye ni mkubwa wao, ni chifu wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma raa hadha ar-rajul al-ashaj daah, akramah, qarrabah, ja'alahu fi jambi, amemwita, amemkirimu, amemweka karibu yake, pembezoni mwake, akamwambia ya Ashaj, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, hakika wewe una tabia mbili, una mambo mawili Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Ya Allah, man minna la yuridu hubba Allah? Idha ahabbaka Allah madha faqadta fi hadha alalam? Nani asiyependa kupendwa na Allah? Ukipata mapenzi ya Allah, nini umekosa ndugu yangu Muislamu? Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, idha ahabba Allahu al-abd nada Jibril faqala lahu inni uhibbu fulanan faahibbah.
Allah akimpenda mja wake anamwita Jibril alayhi salam, anamwambia njoo Jibril, mimi nimempenda mja wangu fulani na wewe kuanzia leo umpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril atampenda. Thumma ya'mur Jibril, kisha atamwamrisha Jibril an ya'mur jamia almalaika fi samawati as-sab'. Jibril anapewa amri awambie malaika wote mbingu zote saba ya kwamba fulan bin fulan Allah amempenda na ameniamrisha mimi Jibril nimpende. Kisha Allah anakuagizeni nyinyi nyote mumpende, malaika wote. Malaika watampenda. Kisha mapenzi yale yatashushwa katika ardhi, utaona mtu huyo atapendwa na watu wengi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fika khaslatain yuhibbuhuma Allah, hakika wewe una tabia mbili, Allah anazipenda tabia hizi mbili. Ana wa ant, mimi na wewe. Idha aradna an yuhibbana Allah, tukitaka Allah tupende, fal natahalla bihadhihi sifatain au khaslatain ithnatain, tujipambe basi kuanzia sasa na hizi tabia hizi mbili, ndugu zangu. Tabia ya kwanza, alkhasla alula, alhilm, upole. Upole. Qala alulama, maana ya hilm au alhulm maana yake nini? Baadhi ya ulama wanasema ni mtu kuwa na akili za kuangalia mbali, na baadhi yao wakasema ni kuto kuwa na hasira za ghafla. Upole sifa min sifati arrahman, ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, katika aya mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu, anatufahamisha ya kuwa Allah ana sifa ya upole. Wa kana Allahu aliman halima, wa kana Allah aliman haliman, na Allah ni mwingi wa ilmu na ni mpole mno. Upole ndugu zangu, kudhibiti hasira ndugu zangu, kudhibiti ghadhab ndugu zangu, ni sifa miongoni mwa sifa anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sifa min sifati khalilillahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, ni sifa miongoni mwa sifa za kipenzi cha Allah Nabii Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala sifa hii anaithibitisha kwa Ibrahim katika suratu Hud. Anasema nini? Anasema inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Inna Ibrahima la halim, hakika ya Ibrahim ni mpole mno, awah ni mwenye huruma mno, munib, mwingi wa kurudi kwa Mola wake pindi atakapoona amefanya mistake, amefanya makosa, yani anataraja haraka sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah amesema tena katika Qur'ani tukufu kuthibitisha kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam miongoni mwa sifa zake alikuwa ni mpole. Katika suratu Tauba anasema inna Ibrahima la awwahun halim, hakika ya Ibrahim ni mwenye huruma na ni mpole mno. Wa hadhihi sifa hiya in dallat ala shay'in inma tadullu ala dhabt alghadab. Sifa hii ikijulisha kitu ndugu zangu, inajulisha namna gani mtu anaweza kuzuia hasira zake. Fi surati Ali Imran, katika suratu Ali Imran, yukhbiruna maulana jalla fi ulah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuwa aljanna a'addaha lilmuttaqin, thumma dhakar awsaf almuttaqin, Katika suratu Ali Imran Allah anatuambia janna ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Kisha akatuelezea sifa, alama ya hawa wacha Mungu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Wasari'u, fanyeni haraka, ila maghfiratin min rabbikum, kutafuta msamaha wa Mola wenu, wa janna, na kutafuta pepo, arduha, upana wake, as-samawati wal ard, ni sawa na mbingu na ardhi. Uiddat liman? Aljanna uiddat lilmuttaqin. Wannar uiddat liman? Uiddat lilkafirin. Qala ta'ala fi surati al-Baqara: fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal-hijara uiddat lilkafirin. النار أعدت للكافرين. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أهل النار. قولوا آمين. Allah atuepushe na moto wake ya Rab, tuseme amin. Moto umeandaliwa kwa ajili ya makafir na janna imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Uiddat lilmuttaqin. Man humul muttaquna ya Rab? Ni kina nani hao wacha Mungu ya Rab? Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra. Sifa yao ya kwanza, wanatoa katika njia ya Allah wakiwa katika shida au katika raha. Katika hali zote wao wanatasaddaq na kufanya khairati mbalimbali. Hawafanyi kheri mpaka wafurahi, hawafanyi kheri mpaka wawe kwenye raha. Hata wakiwa kwenye stress, biashara zimeenda kombo, zimeharibika, pia wanatoa kheri. Hii ndio sifa ya wacha Mungu. Kisha akasema walkadhimina alghaidh, alkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira. Walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wale watu wema. Al-Khalifa Harun ar-Rashid, Harun ar-Rashid khalifatu al-muslimin fi asrihi, الخادم لما أتى إليه بالطعام وقبل أن يضع الطعام على الطاوية أو على المائدة، الخادم هذا صب أو يعني ما يقال بطير الطعام على جسمه. Harun ar-Rashid mfanyakazi wake mtumwa alimletea chakula kwenye sahani kubwa, mchuzi, sijui fawake, sijui kitu gani, kabeba sinia kubwa. Wakati anataka kuweka, zallat qadamah, nyayo zake zimetereza ndugu zangu, akajikwaa akamwagia chakula kile. Habari kubwa, unamwagia mkubwa wa nchi chakula. Lakini alkhadima kana aliman bikitabillah, huyu mtumishi alikuwa anajua Qur'ani. Lamma raa alkhalifa taghayyara launu wajhihi wa ghadib, alipomwona khalifa uso wake umebadilika na akakasirika, qala lahu ya amira almu'minin walkadhimin alghaidh. Anamkumbusha aya ya Qur'ani, sema ya amira almu'minin, Allah anasema walkadhimin alghaidh, yani ukdhum ghaidhak, zuia hasira zako. Allah anasema pepo kawaandalia, miongoni mwa watu walioandalia ni wenye kuzuia hasira. Ya amira almu'minin tadhakkar qawlahu ta'ala walkadhimin alghaidh.
Madha qala Amir al-Mu'minin, amesema nini baada ya kumpa hii aya? Aya inayosema na sifa za wacha Mungu ni wenye kuzuia hasira zao. Akasema kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira yangu, sitokufanya kitu. Qala lahu ya amira al-mu'minin walafina ani nnas, tadhakkar qawlahu walafina ani nnas, kumbuka kauli ya Allah tena aliposema sifa za wacha Mungu ni wale wenye kusameh watu. Akamwambia afautu ank, nimekusameh. Qala lahu ya amira almu'minin tadhakkar qawlahu ta'ala wallahu yuhibbu almuhsinin. Kumbuka Allah amemalizia kwa kusema na Allah anapenda watu wema. Qala lahu ushhidu Allah annani ahsantu ilaik wa anta alana hurrun liwajhi llah. Anamwambia namshuhudilia Allah ya kuwa nakufanyia ihsan sasa na nakuacha huru kwa ajili ya Allah, kuanzia sasa we si mtumwa tena. Ndugu zangu, sifa hii ya kuwa mpole si sifa ndogo. Qala alulama hadhihi sifa tajlib mahabbata Allah wa mahabbata annas. Sifa ya kuwa mpole mtu humfanya mtu yule apendwe na Allah na humfanya mtu yule apendwe hata na watu wote. Hii ni sifa ya kwanza ndugu zangu. As-sahabi, sahaba mmoja, jaa ila nabi sallallahu alayhi wasallam, amekuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam dhata yaum, akamwambia Rasulullah, ausini, niusie ewe mtume wa Allah. Qala lahu la taghdab, akamwambia usikasirike. Qala ausini, akamwambia niusie tena. Qala la taghdab, akamwambia usikasirike. Qala ausini, akamwambia niusie tena. Qala la taghdab, akamwambia usikasirike. Waswahili Dar es Salaam kule tuna msemo tunasema hasira ni hasara. Hasira ni hasara kweli. Kwa hivyo ndugu zangu, ni vema tukajipamba na sifa ya upole. Sifa ya upole ni sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu aliman halima. Lakini pia ni sifa ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Lakini pia ni sifa ya mtoto wa Ibrahim alayhi salam, Ismail alayhi salam. Allah anasema katika suratu As-Safat, fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in shaa Allahu minas sabirin. Allah anasema fabasharnahu bighulamin halim, tumempa bishara Ibrahim ya kumpata mtoto mpole. Na upole wa Ismail yaonyesha falamma balagha ma'ahu as-sa'i, Ismail alipokuwa mkubwa, watu wa Mombasa wanasema amekuwa barobaro. Qala ya bunay, akamwambia mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk. Ara fi'lu mudari', mush ra'ait, hakusema raaitu fil manam, kaambia ara. Wa fi'lu al-mudari' yadullu ala al-istimrar. Ara ay raaitu wama ziltu ara wa saadhallu ara, ewe mwanangu ninaota, sio nimeota.
Ninaota ndoto endelevu usingizini, anni adhbahuk, kana kwamba mimi ninakuchinja. Fandhur madha tara. Subhanallah, yastashiru ibna fi amrin min awamirillah, kana kwamba anamtaka ushauri mtoto wake. Fandhur madha tara, hebu kaa kitako tafakari, alafu unipe majibu, unaonaje? Alkalam yani haingii akilini kwamba mwanao nimeota na kuchinja, sasa wewe katafakari alafu niambie vipi unaonaje? Hatakataa tu, hawezi kukubali kuchinjwa. Madha qala Ismail? Qala ya abati if'al ma tu'mar, e baba yangu, fanya ulichoamrishwa na Allah kunichinja mimi. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta Allah akipenda mimi kuwa miongoni mwa wavumilivu. Wewe nichinje kwa ajili ya Allah. Mtoto wa sasa, auladna fi asrina hadha, asal Allah an yahdiyana wa yahdi auladana wa shababana. Umwambie tu nimeota na kuchinja, haya maneno atakayemtoka, subhanallah. Kule Dar es Salaam, shekhe wangu jiji la gharama, angekwambia huyu mzee vipi huyu, mwanamsemo wao na wazee wao madingi, huyu mdingi kashachanganyikiwa huyu, yenda kunichinja. Na kesho asubuhi ukiamka humkuta, usiku wa manane atabeba begi lake na atakukimbia. Kana Ismail anamwambia ya abati if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa. Bali Ibn Kathir na ulama usira wanasema walipomchukua akampeleka sasa kwenda kumchinja, mtoto anamwelekeza babake namna ya kumchinja. Geuza kichwa changu chini, ukinilaza kifudifudi, Nilaze kifudifudi, usinilaze kichalechale, sio kichalechale, manake hivi utaona machozi yanapontoka na uso wangu utakavyo, utanihurumia, utaacha kufanya amri ya Allah. Fabasharnahu bighulamin halim. Ikiwa Ibrahim ni mpole, Ismail ni mpole, na upole ni sifa ya manabii na mitume, na upole ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa kana sayyiduna Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa vipi? Sayyidina Muhammad ma yahtaji ya jamaa, hakuna kama yeye, khairu khalqillah. Katika Suratul Anbiya Allah anasema hivi, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnak illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa rahma kwa walimwengu mzima. Rajul jaa fi sira anna rajulan kana yusamma bi Thumama ibni Athal. Katika sira imekuja kuna mtu anaitwa Thumama ibni Athal, kana mushrik, hakuwa muslim. Huyu bwana amejicommit kutoka Makka, anasema mimi ninakwenda kuwapumzisha kuhusiana na Muhammad. Muhammad anawaumiza kichwa, Muhammad amekuwa tatizo, Muhammad kila kukicha watu wetu wanabadili dini, wanamfuata yeye. Mimi nakwenda kummaliza Muhammad. Akachukua panga lake, kharaj min Makka ila almadina liyaktula alhabiba Muhammad. Ametoka Makka kuja Madina ili amuue Mtume Muhammad. Lamma wasala almadina, alipofika Madina, wa saifuhu ala yadihi, almafrud yakhibiha, mafrudh ilikuwa ifiche upanga ule kwa siri siri, lakini kautoa kwa shari kwamba mimi nimeapa na nimeaga Maka nzima, mimi ndio nakwenda kummaliza Muhammad. Kakutana na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ardah, akaambia Uthama, ara ashar fi ainaik, naona shari kwenye macho yako, umeshika upanga mkononi.
Esh almushkila, tatizo nini? Akamwambia uridu an aktula Muhammadan, nataka kumua Muhammad. Subhanallah. Umar akamwambia taktul Muhammad wa Umar hai, unamua Muhammad na Umar yuko hai. Madha faala bihi Umar? Masaka Umar amemshika, akhadhahu ila almasjid, kamchukua kampeleka katika msikiti wa Mtume. Rabatahu fi umud min a'midati almasjid, kamfunga kwenye nguzo kama hivi, kamfunga makamba. Hatta wasala waqtu salah, wakati wa sala ilipofika, annabi Thumamata ibn Athal muqayyad dakhila masjidih, amefungwa ndani ya msikiti wake. Akasema huyu Thumama katoka Makka anataka nini? Umar akasema ya Rasulullah, jaa liyaktulak, kaja kukuua. Madha faala nabii? Madha faala? Kana mutashaddidan mithlana? La, la, التشدد والعنف هاتان الصفتان بعيدتان عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ماذا فعل؟ قال هل أحضرتم له الطعام؟ Chakula mmempa? Haingia akilini kikawaida, haingia akilini. Adui wako amekamatwa na kutafuta ila kuue, alafu wewe wauliza kapewa chakula? Umar kashangaa, vipi? Mimi nilijua atanipa amri, ala kaja kuniua, basi mmalize yeye. Alitegemea hivyo Umar, sio jamaa? Akaambia nahisi sura yake ana njaa huyu, ulimkamata saa ngapi? Sasa nilimkamata muda mrefu sana. Akasema hapana, haram, mpeni chakula. Chakula. Masahaba wamekaa kimya. Kamba Abu Huraira, njoo, nenda nyumbani kwangu na kamwambie wake zangu Rasulullah anataka chakula. Ameenda Abu Huraira katika nyumba ya Mtume, anauliza chakula, amekosa chakula, amekuta bakuli ya maziwa amewekewa yeye kwa ajili ya asha yake, dina yake ya usiku. Akasema waambie wake zangu walete yale maziwa. Maziwa ya Mtume anapewa adui wa Mtume. Subhanallah. Lau taassaina birrasul, lau iqtadaina birrasul haqqa aliqtida lafataha Allahu alaina barakatin min as-samai wal ard. Wallah, tungeamua kumfata Mtume Muhammad, tukajipamba na tabia za Mtume Muhammad na sunna za Mtume Muhammad, akhlaq za Mtume Muhammad, Allah angetuletea riziki kutoka mbinguni ardhini. Maziwa yameletwa, uhdira al-laban, qala lah fukka qaidahu ya Umar, mfungulie. Akamfungulia. Ashrab al-labana ya Thumama, kunywa maziwa. Jamaa ana njaa, amekunywa maziwa. Lamma intaha min shurbi al-laban, alipomaliza kunywa maziwa, qala lahu an-nabii aslim ya Thumama, na kuita katika Uislamu kuwa Muislamu, silim. Wallahi ma tusaddiq, huwezi kuamini. Qala la ya Muhammad, kasema hapana ewe Muhammad. Tena ewe Muhammad bila ya adabu, hapana ewe Muhammad. Umar anajitafuna, vipi kapewa maziwa ya Mtume, wabaadaye Mtume anaambia kuwa Muislam, hataki. Akarudia aslim ya Thumama, kuwa Muislam, acha haya mambo yako Thumama. Akamwambia la ya Muhammad, aslim ya Thumama. Mara ya tatu, la ya Muhammad. Madha faala bihi ya jamaa? Kamfanya nini? Hal amara biqatlihi wa dhabhihi? La, la. Aliamrisha uwawe achinjwe? La. Qala lahu atliqu sarahahu, mwacheni aondoke zake. Kamsameh. Moyo mkubwa. Dhahab Thumama Baada 20 khatwa, baada ya kuchukua khatwa 20, raja, amerudi. Wakati anarudi Umar katoa panga, sema Rasulullah, sasa utanisameh. Umemsameh, umemfungulia, umempa maziwa yako, umemwambia silimu, kakataa. Anarudi huyu anataka kukuua huyu khain huyu, utanisameh? Akaambia Umar, tulia, usifanye chochote. Alipofika mbele ya Mtume, wa idha aina tadma'an, macho yake yanaanza kutoa machozi, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Istaghraba an-nabi, Mtume kashangaa, ya Thumama limadha lam tuslim fi almarra alula wathaniya wathalitha hinama amartuk, nimekuamrisha mara tatu kuwa Muislamu umekataa, nimekuacha huru, kwa nini umerudi tena wewe kusilimu? Thumama alikuwa na akili, asema ya Muhammad, pale wakati unaniambia nisilimu nilikuwa chini ya ulinzi. Sawa wala la? Sawa jamani, si sawa? Quraish wangesema nimesilimu kwa kuogopa kuuawa, lakini lamma atlaqta sarahi, uliponiacha huru, nimefanya maksudi uniache huru niondoke, nirudi nisilimu mwenyewe kwa akili zangu na mazaji yangu. Taib, kwa nini umesilimu? Anasema namna ulivyonifanyia muamala, naamini wewe ni mtume wa Allah. Ndugu zangu, sifa ya upole ni sifa nzuri sana katika sifa za watu wa kheri, watu wa peponi. La naktafi bihadhihi alqissa, amma hunaka qissatun ukhra, kuna kisa kingine ndugu zangu, kuna kisa chengine. Badwi, bedui moja katoka min albadia, jaa ila masjidi alhabib, katika msikiti wa Mtume Muhammad. Alikuwa na shida na Mtume. Bala fi masjidi nabi, amekojoa kwenye msikiti wa Mtume. Billah ikhwani, walafu ala hadha at-ta'bir. الآن أنتم في الراشدية في هذا المسجد، يجي واحد نصراني ودخل في المسجد وبال في المسجد، ايش حتسوي انتم؟ قولوها صراحة. ها؟ Mtampiga, hatoki salama huyo, sio? Taban. Sasa hivi aje mtu hapa si Muislamu, alafu aje ajisaidie kwenye nyumba ya Allah, hatuwezi kumwacha. Kibinadamu itakuwa balaa hapa. Badwi anakuja anakojoa kwenye msikiti. Lamma bada yabul fi almasjid, الصحابة qama الصحابة wajtamaa alayhi, masahaba wakasimama wakakusanyika wanataka kumpiga. Qala lahu da'uh la tuzrimuh, akamwambia mwacheni, mwacheni, mwacheni ajisaidie ndani ya nyumba ya Allah. Msikiti wa pili kwa utukufu duniani, msikiti wa Mtume Muhammad. Msikiti wa Makka wa kwanza, msikiti wa Madina wa pili. Akasema mwacheni. Masahaba akastop, jamaa amemaliza kujisaidia. Akawaita wale masahaba, akaambia wewe fulani na fulani fulani, nendeni mkachukue maji, ndoo ya maji, msafishe mkojo wake. Almafrudh huwa yaghsil bawla wala la, si itakiwe ndo aoshe. Yesu ndo hana adabu, ameifanya najis kwenye nyumba ya Allah jamaa. Kamwacha, alafu akamuita, amejua huu ni jahil badwi. Akaambia innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa ajili hii, innama lissalah wadhikr wa qiraati alquran, misikiti imejengwa kwa ajili ya salah, dhikr, kusoma Quran. Umefanya jarima, kosa kubwa sana. Bedui aliposikia haya maneno amelia. Thumma ittajaha ila alqibla, kisha akaelekea qibla akasema Allahumma Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Kageukia qibla sema ya Allah, Ni rahamu mimi na Mtume Muhammad tu, hao wengine usiwarahamu hao. Hawa wataka kunipiga bakora mimi, kumbe mimi sijui kama ni kosa kujisaidia. Mimi nijua kwenye zizi la ng'ombe tu sawa na popote pale. Usimrahamu mwingine pamoja na sisi, mimi na Muhammad tu, hamna kama Muhammad. Madha faala nabii, Mtume kafanya nini? Dhahika nabiyu hatta dhahara au dhaharat asnanuhu, amecheka mpaka meno yake yote ikawa wazi. Akamwambia, ya hadha laqad hajjazta wasi'an, rahmatullah ni wasi'a, na wao pia waombee. Usiifinye rahma ya Allah ukaijalia kwangu na kwako tu, na hawa pia waombee rahma za Allah. Ulama wanasema kwa nini Mtume alimwacha yule akojoe msikitini? Ulama wanasema kwanza, Mtume ni zaidi ya daktari, anajua mtu akiwa ameanza kujisaidia, ukimkatisha unaweza kumletea problem kwenye kibofu chake. Na wakasema pale wangemkimbiza angekimbia akaeneza najisi msikiti mzima, ingelikuwa ni kibarua, msingejua najisi wapi na wapi imedondokea. Yaingia akilini, haingia akilini ndugu zangu? Akasema ni afadhali sehemu moja ijulikane, na ndeni mkaoshe. Hakadha. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad una tabia za hali ya juu katika tabia zilizokuwa njema kabisa. Ndugu zangu, Ashajju ibn Abdul Qais al-Qais, Mtume anamwambia inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allah, hakika wewe una tabia mbili Allah anazipenda. Akamwambia alhilmu wal ana, upole. Upole, sifa ya kwanza, sifa ya watu wakubwa, sifa nzito kabisa. Walidhalik katika hadithi iliyo sahihi kabisa Mtume anasema wama min shay'in ahabbu ila Allahi min alhilm, hakuna kitu ambacho Allah anakipenda kama vile upole. Innama alumamu alakhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabu fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu wanasifika kwa akhlaq, watu wanasifika kwa tabia njema. Fulan mashallah ni mpole, ni mtaratibu, hana jazba, hana hiki. Hizi ndizo sifa zilizokuwa nzuri ndugu zangu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wal anah, al anah. Ulama wanasema al anah huwa adam al ajala, yani kutokuwa na pupa. Alhilmu wal anah, hakika wewe inna fika khaslatain, hakika wewe una tabia mbili. Yuhibbuhum Allah, Allah anazipenda mno tabia hizo mbili. Alhilmu wal anah, upole na kutokuwa na pupa, kutokuwa na haraka. Walidhalik katika hadithi ile sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-taanni min Allah wal ajala min ash-shaytan. Upole, utaratibu, yani mtu kuwa mtaratibu, utaratibu, mtaratibu ni hutokana na Allah tabia hiyo, na haraka haraka hutokana na shaitani. Lakini binadamu ameumbwa akiwa ni mtu wa haraka. Sote sisi hatuna subira, nature yetu, lakini lazima tujilazimishe kuwa na subira, na lazima tujilazimishe kuwa watu wa kutarayath. Atarayuth, kwamba pima mambo, chunguza mambo, usikurupuke. Ukiletewa jambo usifanye haraka kulihukumu. Hii ndiyo al-ana, kutokuwa na haraka katika mambo yako yote. Allah subhanahu wa ta'ala Katika Suratul Isra anasema wa kana al-insanu ajula, mwanadamu ameumbwa ni mtu wa ajala, wa pupa, wa papara, wa haraka kabisa. Walidhalik katika sura nyingine anasema katika Suratul Anbiya, khuliqa al-insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun. Khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kutokana na pupa na papara. Saurikum ayati, nitakuonyesheni alama zangu, ishara zangu, aya zangu. Fala tastajilun, basi msiwe na haraka na wala msiwe na pupa. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuipenda kwake Qur'an, wakati Qur'an inamteremkia, basi Jibril akimteremkia na aya 5 aya 10, yeye na pupa anataka mteremshie aya nyingi zaidi namna alivyoipenda Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia katika Qur'an, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanahu. La tuharrik bihi lisanak litajala bihi, usifanyie pupa ulimi wako, usiharakishe sana, usitikise sana katika Qur'an ili uifanyie haraka na pupa. Inna alaina jam'ahu wa qur'anah, hakika juu yetu sisi kuikusanya na kukusomesha. Walidhalika katika suratu Taha Allah subhanahu wa ta'ala asema wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, usifanyie haraka Qur'ani kabla ya wahyi kukuteremkia nzima nzima. Subiri kwanza iteremke yote Muhammad, usifanyie haraka. Pamoja na yote haya ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam haraka alionayo ni kwenye kheri na kwenye Qur'ani, kama tulivyotangulia kusema, hakuwa mwenye pupa sana katika mambo mengine. Na mimi na wewe ni vema tukawa na tabia ya utulivu na tabia ya upole, tabia ya huruma na tabia ya kutokuwa na kuhukumu jambo kwa haraka. Waislamu wa sasa, illa man rahima Allah, leo ukipata habari, shekhe wangu, mtu amekupigia simu amekwambia bwana, kuna habari bwana fulani imemtokea 1 2 3, hujakuwepo, hujashuhudia, hujaona, mujarrad kwa kuambiwa tu na wewe unazieneza habari zote hizo. Umesikia bwana fulani kuna mambo, yakhi ulikuwepo, yakhi ulishuhudia, yakhi ulihudhuria. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuambia nini? Anatuambia Muislamu akijiwa na fasik, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni fasik muovu kwa habari yoyote, kwa taarifa yoyote, fatabayanu, msikubali kwanza. Kwanza fanyeni research, fanyeni utafiti, fanyeni ubainifu. Kwa nini? Jahala, msije mkawakosea watu, mkawadhuru watu kwa ujinga.
Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baadaye mkija kujua ukweli kumbe ulikuwa ndivyo sivyo, mkaja kujutia juu ya maamuzi mabaya mliyoyachukua. Muislamu akipata habari, akipata chochote, anatakiwa aseme sawa, nitalifanyia kazi, na ikiwezekana akatae habari ambazo sio nzuri. Alimamu Ahmad ibn Hanbal alimjia mtu siku moja, anamwambia bwana, awama sami't, unayo habari? Umesikia fulani bwana leo kakuponda sana, fulani leo kakuponda sana. Kuponda jamani, tunajua eh? Kakusema vibaya. Akasema awama wajada ash-shaytanu ghayrak, ash-shaytanu ma wajad rasul ghayrak, hivi shetani hajaona mjumbe zaidi ya wewe wa kukutuma uniletee hizi habari? Watu wa zamani mashallah alaihim walikuwa wapendi fitna, wapendi maneno. Akaambia mimi naapa sijamsingizia. Akaambia sikia, ameyaongea akiwa peke yake, lakini wewe umechukua ule mshare na mkuki umeubeba kuja kunichoma mimi kwenye mwili wangu. Mimi sikuwepo, sikusikia. Kitendo cha wewe kuniletea zile habari, umesikia, umesemwa, manake wewe umechukua ule mkuki, wewe ndo mbaya, umekuja kunichoma nayo kwenye mwili wangu. Usingeniambia nisingejua, sawa wala la? Sasa umeniambia, ushanipa pressure. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi sana tujipambe na tabia hizi zilizokuwa njema na shamail hizi, makarim al-akhlaq. Hakuna kitu kizuri kama makarim al-akhlaq. Nikupeni hadithi moja, hadithi sahihi kabisa ya Mtume Muhammad, sallu ala rasulillah. Dhakar thalatha buyut fil janna, nyumba tatu ziko janna. البيت الأول في طرف الجنة، البيت الثاني في وسط الجنة، البيت الثالث في أعلى الجنة. Nyumba ya kwanza kando kando mwa pepo, nyumba ya pili katikati ya pepo, nyumba ya tatu pepo ya juu kabisa. Nitakuulizeni swali, mtanisamehe, sawa eh? Ruhusa niulize Sheikh wangu, ukiambiwa chagua, unataka nyumba ipi? Kando kando, fil wasat, katikati, au first class? First class. Sheikh wangu fil wasat, انت تبغى الوسط, ما شاء الله عليه. الشيخ anataka katikati pale. Sheikh Masawi, unataka nyumba gani? Sheikh anasema katika nyumba tatu yeye anataka ya katikati. Wewe ya juu kabisa. Sheikh انت fog. Sasa sikizeni hizi nyumba tatu. Ana zaimu baitin, mimi ni dhamin, nadhamini nyumba. Fi rabadhi aljanna, nyumba ambayo iko kando kando, pembezoni mwa pepo. Nyumba hii namdhamini mwenye kuacha tabia hii mbaya. Tabia gani Rasulullah? Liman taraka aljidala wa in kana muhiqqa, mwenye kuacha mabishano, mijadala. Kule Bongo tunasema ami ligi. Mabishano siku zote hayana kheri. Angalia watu wamekaa sehemu wakaanza kubishana, mwishowe watagombana, mwishowe watavunjana heshima, sah wala la? Hata akiwa mabishano ya dini, mtafutana, wewe una msimamo wako, yeye na msimamo wake, mwisho mtagombana. Kwa hiyo anasema nyumba na mdhamini ambaye yuko pembezoni mwa pepo, na mdhamini mtu ambaye ataacha mabishano, mijadala. Kisha akasema wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna, na mimi nadhamini nyumba ambayo ipo katikati ya pepo. Liman hadha albayt, nyumba hii ya nani ya Rasulullah? Liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, nyumba hii namdhamini yule ambaye ataacha kusema uongo hata akiwa anafanya mzaha.
Kisha akasema wa ana zaimu baitin fi a'la aljanna, na mimi naahidi nadhamini nyumba ambayo iko daraja ya kwanza ya pepo, first class. Sasa hii ya nani ya Rasulullah? Mwenye kufunga sana, mwenye kuhifadhi sana Quran, mwenye kuswali qiyamul layl, mwenye kutasaddaq sana. Ya Rasulullah nani? Hizi zote amali za kheri, lakini angalia amali ambayo Mtume amechagua, liman hasuna khuluquhu, liman hasuna khuluquhu. Nyumba hii namwahidi mtu ambaye tabia zake zitakuwa ni njema, yani tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia nyumba yake ni nyumba ya daraja ya kwanza kabisa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni zama za makarim al-akhlaq, hizi ni zama za kujipamba na tabia njema. Ikiwa mtu utaswali, utafunga, unafanya khairati mbalimbali, lakini tabia zako si nzuri, subhanallah, unaweza ukapata tabu siku ya Kiyama. Imraa kanat sawama qawama hafidha lilquran matat, qila lilnabi ya rasul Allah innaha kanat sawama qawama hafidha lilquran lakinaha kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha. Mwanamke alikuwa anafunga funga zote za sunna. Mwanamke alikuwa anaamka qiyamul layl, hawezi kumiss hata siku moja, labda awe na udhur za kisheria. Mwanamke kasoma Qur'ani mpaka kahifadhi yote, amefariki. Mtume anamwambia amekufa, anafunga, anafanya kheri mbalimbali, lakini jirani zake hawakupata salama. Alikuwa akiudhi majirani kwa ulimi wake. Madha qala, Mtume kasema nini? Hiya fi nnar, hiya fi nnar, kasema huyo yuko motoni, anaenda motoni huyo. Ya Rasulullah, siyam, qiyam, Quran, vipi? Asema haisaidii ikiwa tabia zako ni mbaya. Kwa ndugu zangu, sifa hizi mbili kuu ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu, za watu wakubwa. Allah mwenyewe ameeleza ndani ya Qur'ani ya kuwa yeye ni mpole mwenye huruma. Akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume naye ni mwenye huruma. Akamwelezea Ibrahim alayhi salam alikuwa mpole mwenye huruma mwingi wa kurudi kwa Allah. Akamwelezea Ismail alayhi salam naye alikuwa ni mpole mwenye huruma. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie sifa hizi mbili na zaidi ya hizi mbili katika sifa mbalimbali zilizokuwa za kheri na sifa zilizokuwa njema. Mwisho ndugu zangu, najihusia mwenyewe na kukuhusieni nyinyi pia kwa ujumla, Waislamu tushikamane, Waislamu tupendane. Mimi na wenzangu alhamdulillah, takriban tumetembea nchi nyingi duniani. Hakuna jambo ambalo Waislamu sasa hivi wanalihitaji duniani kama mahaba bainahum, mawadda bainahum, ihtiram bainahum, taqdir bainahum, wao kwa wao kupendana, kuheshimiana na kuthaminiana. Tukifanya hivyo tutafanikiwa sana. Ikhtilaf zote tuziweke pembeni, Uislamu tuweke mbele yetu. Wa akhiran walaysa akhira, mwisho japo si mwisho kabisa, la yasi'uni illa an ashkur shuyukh ad-dawla wa hukam dawlat Imarat hafidhaha Allah, qulu amin, wa hafidha Allah mashaikhaha wa umaraaha, qulu amin, wa hukamaha an atahu li hadhihi al-fursa. As'alu Allah al-ali al-azim أن يحفظها من كل سوء هي ومن فيها. أسأل الله العلي العظيم أن يبارك فيها وفي حكامها ومشايخها وقادتها، Man arada bil imarati su'an as'alu Allah an yaj'ala kaidahu fi nahrihi wa naj'ala tadbirahu fi tadmirahu fi tadbirihi. Hii ni kitu cha kwanza. Man la yashkur annas la yashkur Allah. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali yenu, kwa sababu mimi nimetoka Oman. Safari hii nimealikwa na Waislamu wa Oman, rihla da'awiyya takriban 3 usbu'. Faqult ruh nzur Dubai 5 ayyam. Walhamdulillah tumefika hapa, baadhi ya ikhwa wakatuambia basi tupe kalima, tukaambia tayib, hamna tabu. Akasema basi tunaenda kutoa tasrih. Tasrih imetoka, maana yake nini? Maana yake nimepewa heshima, sah wala la? Maana yake daula, yani in dalla hadha in dalla ala shay inma yadullu ala dawlatikum tuqaddir, wa yani دولة إن دل على شيء إنما يدل على تواضعها ومحبتها. Hii yaonyesha kwamba serikali yenu ina takdir, serikali yenu inapenda. Walidhalik ilikuwa inaweza kusema kwamba hakuna kupewa. Kutoka wapi Sheikh? Kutoka Afrika, Tanzania, Mswahili. Hapana, hatuna time ya sasa watu kutoa mawaidha hapa. Lakini mashallah leo ninayo tasrih mkononi, ninayo tasrih katika simu yangu, ruhusa nenda Masjid Sheikh Said Muhammad Said Mulla, fanya muhadhara. Neema, antum fi ni'ma, as'alu Allah an yudima alaykum hadhihi an-ni'ma, qulu amin. Wa as'alu Allah an yudima alaykum ni'mat al-amn wal aman, qulu amin. Wa as'alu Allah al-ali al-azim an yujammila الشيوخ والحكام بالصحة والعافية، قولوا آمين. وأن يجملنا جميعا بالصحة والعافية، قولوا آمين. Baada ya kushukuru serikali, أشكر الشيخ أبو عبد الرحمن الإمام، مع أنه خرج مستعجل ولا عنده ظروف. Mnifikisheni salamu zangu kwamba namshukuru kwa kunipa fursa hii. Bila kusahau ashkurukum jami'an, na washukuru nyote. Mashallah, wengi ni wazee wetu hapa, mimi ni mtoto wenu kabisa. Mmetenga muda wenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili muweze kusikiliza mawili matatu katika dini yetu. Na hii haina maana kwamba mimi na ilmu sana, la, bali nyinyi mliokaa kitako mna ilmu kuliko mimi, lakini siku zote msemaji anakuwa mmoja, sawa wala la? Haiwezekani kila mmoja akachukua mic akasema itakuwa faudha na itakuwa rabsha. Lakini dini yetu pia ni dini ya kukumbushana. Haya yote niliyosema mimi hakika mnayajua, lakini wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho siku zote huwafaa waumini. Na chochote kizuri ambacho nimekisema ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na chochote ambacho ni kibaya nimekisema, nimetereza kwenye jambo lolote, basi mfahamu mapungufu yangu binafsi na shaitan, na nyinyi naomba mniwe radhi katika hilo. Tuseme insha Allah. أسأل الله العلي العظيم الذي جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا غدا في الفردوس الأعلى. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إننا نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. اللهم ارفع دولة إمارات، اللهم احفظها من بين يديها ومن خلفها وعن يمينها وعن شمالها ومن فوقها. من أراد بها وبنا وبجميع سكانها ومواطنيها سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم جمل المشايخ والحكام بالصحة والعافية، وجملنا جميعا بالصحة والعافية، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة وآخرتنا. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم أعذنا جميعا من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، من شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا معافى ولا مبتلا إلا عافيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم جازي كل الخير من سعى في إخراج التصريح، اللهم جازه كل الخير، اللهم بارك له في حياته وفي حياتنا جميعا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنتم أحسنتم.
Njoo upige picha. Picha. Ngoja wazee wa BASATA na sisi vijana bana. Hakuna cha mtu. Hasara mpaka nasikia maguyu au
Wapite bwana.
sasa nataka namba sasa, huwezi sasa
Hamtualiki bwana. Mambo ukifa basi pesa bwana fulani ka. Na mambo ya basi kama atualikeni bwana.
Mimi nimejua sasa hivi nilikuwa sina habari. Sasa hivi nasali magharibi napata habari. Isha sio magharibi, isha napata habari.
Subhanallah. La membe.
Kuisetia tena kidogo tuendelee.
Ah.
Subiri.
Maliza ustadh, maliza
Halo, mwisho tutakutozeni.